Nyeti sana. Wizara ya Maji ni wizara ambayo ni uhai wa watu. Wizara ya Maji ni wizara ambayo inatumika kwa mtu wa juu mpaka wa chini. Wizara ya Maji ni wizara sensitive sana katika maisha ya watu wetu. Ni wizara miaka ya nyuma ilikuwa wizara ya kero na lawama. Kila kukicha ilikuwa ni wizara tu ya kero na lawama. Ni wizara ambayo miaka ya nyuma fedha nyingi zimewekezwa, lakini matokeo yake yanakuwa ni changamoto. Tumeshuhudia masononeko ama makasiriko ya viongozi wetu huko nyuma. Unakwenda kiongozi anazindua mradi wa maji, akiondoka anaondoka na maji yake. Tumeshuhudia nakuta fedha zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa mradi haupo. Tumeshuhudia wakati mwingine unaweza ukenda kiongozi unasomewa taarifa ya utekelezaji wa mradi, lakini unakwenda kuona huo mradi anakwambia mhandisi, kisima kiko wapi? Anasema Mheshimiwa Waziri, haki ya Mungu jana kilikuwa hapo. Kiko wapi sasa? Ndipo tulipotoka. Lakini kwa dhati ya moyo tumekubali kufanya kazi, na hii kazi sijafanya mimi Aweso, ni kazi ambayo imefanywa na wenyeviti wetu wa bodi, wamefanya viongozi wetu wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marasi, mastahiki meya, wakurugenzi wote kwa umoja wetu. Tujipigie makofi mengi sana. Niliwahi kusema mimi si injinia wa maji. Si kwamba nitamfuata mhandisi wa maji nimwambie eti design hivi na hivi. Wewe kazi yako ni kudesign, umesomea. Mimi jukumu langu ni kusimamia na kufuatilia kuona yale ambayo tuliyopanga yanatekelezeka. Lakini kazi hii mimi kama Aweso siwezi kuifanya piki yangu, useme nitaweza kwenda mikoa yote, uongo. Na ndio maana tuna wenyeviti wa bodi katika mamlaka zetu za maji. Mwenyekiti wa bodi na bodi yenyewe kwa maana ya wajumbe wa bodi ni mkono wa waziri. Nini maana yangu ninachotaka kuzungumza? Ukiwa mpishi, unapoamua kuchonga mwiko unaepuka usiungue. Tunapozianzisha mamlaka za maji kwa maana ya bodi ya maji, maana yake ule ni mkono wa waziri kuhakikisha yale majukumu ambayo tunatakiwa kuyafanya nyinyi mtayafanya na malengo ambayo yalikusudiwa katika mamlaka yanakamilika. Nataka niwape taarifa ndugu zangu. Tulikubaliana moja ya sekta zikifanya kazi zikitajwa, wizara yetu lazima iwe namba moja. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wenyeviti wetu wa bodi na viongozi wote wakiwemo marasi na viongozi wote katika taifa letu. Mwaka jana tulikuwa na Mwenge wa Uhuru, umepita maeneo yote. Walivyofika pale Kagera walitaja sekta ambayo zimefanya vizuri. Wizara yetu ya maji imekuwa wizara namba moja katika utendaji. Tumesoma ripoti za wenzetu wa World Bank. Tuna programu inaitwa P4R ambayo inatekelezwa na wakala wa maji vijijini zaidi ya nchi 40, na Wizara ya Maji ndio wizara inaongoza katika hiyo program. Tujipigie makofi mengi sana. Tumekubaliana Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu tutafanya clean sheet, na katika kila wilaya ambapo Mwenge wa Uhuru utapita usije ukatokea mradi umekwama. Nataka niwaambie leo tunakwenda zaidi ya mkoa sijui wa 20 na ngapi, hakuna hata mradi mmoja ambao umekwama. Haya ni mafanikio ambayo mmeyafanya nyinyi wenyewe. Tujipongeze sana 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 sana. Kwa hiyo kubwa, katibu mkuu, ninachotaka kukisema, uongozi ni mzigo wakati mwingine kama ukiamua kuubeba kichwani, lakini uongozi ni mwepesi sana kama utafata kanuni, taratibu na sheria na kuwashirikisha wale ambao umewapa majukumu. Nataka nikuhakikishie kwa mwenendo ambao unaenda, kwa kweli uongozi kwako utakuwa rahisi sana. Tumpigie makofi mengi sana katibu mkuu. Moja ambacho nachotaka kukieleza, kuna watendaji wazuri mno mno ambao wana morali ya kufanya kazi na wanaweza wakaleta matokeo mazuri.
La pili, kuna wenyeviti wa bodi wazuri, wengi kwa umri wao wameshafanya kazi kwenye serikali, wamekuwa wastaafu, wanasema ni retired not tired. Kwa hiyo ukiwapa nafasi na tukiendelea kuwapa ushirikiano mkubwa, tunaweza tukafanya mageuzi makubwa sana katika sekta yetu ya maji. Kwa hiyo lugha nyepesi ambayo ninayotaka kuisema hapa, viongozi wapo kwa maana wenye viti wa bodi na wajumbe wao, lakini viongozi kwenye serikali kwa maana ya mikoa wapo, chama kipo. Tukikishirikisha tutafanikiwa, tusiposhirikisha tutakwama. Kwa hiyo dhana ya wizara yetu ya maji, lazima tujikite kwenye ushirikishwaji na lazima tukubali maendeleo ya sekta ya maji si ya waziri peke yake. Maendeleo ya sekta ya maji si ya naibu waziri peke yake. Maendeleo ya sekta ya maji si ya katibu mkuu, naibu katibu mkuu peke yake. Maendeleo ya sekta ya maji ni maendeleo yetu sisi kwa pamoja, kwa kushikamana na kuweza kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Nini ambacho ninachotaka kukisema ni sawa na gari lililonasa kwenye matope. Ili liende lazima waziri nisukume. Ili liende naibu waziri lazima usukume. Ili liende katibu mkuu lazima usukume, naibu katibu mkuu, management na bodi zetu na watendaji wote, gari lazima liende. Tumepewa malengo na Mheshimiwa Rais ya kumtua mama ndoo kichwani. Tumepewa malengo itakapofika 2025 85% ya upatikanaji wa maji vijijini na 95% ya upatikanaji wa maji mjini. Mimi nikiwa kama dereva wa wizara hii ya maji, nataka niwahakikishie tunaenda vizuri, tuongeze jitihada ya kuhakikisha dhamira yetu ya kumtoa mama ndoo kichwani kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais lazima tuyatekeleze. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi hapa nimepewa majukumu. Moja, kufungua mafunzo. Mimi nadhani nitamke tu rasmi, mafunzo yamefunguliwa rasmi. Jambo la pili, nimeambiwa nitoe matamko. Tamko la kwanza, kwa mujibu wa sheria ya maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019 sehemu ya 10 na 11 na kanuni ya 6 ya mwaka 2019 na kwa mamlaka niliyopewa, natamka rasmi kwamba bodi za mamlaka 25 zilizoteuliwa hivi karibuni zimezinduliwa rasmi. Jambo la tatu ambalo nililopewa kwamba kwa mujibu wa sheria ya maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019 sehemu ya 9 na kanuni ya 4 1 na 4 4 ya mwaka 2019 na kwa mamlaka niliyopewa, natamka rasmi kwamba mamlaka zilizokuwa chini ya usimamizi wa taasisi zingine za wizara zinarudishwa chini ya usimamizi wa wizara na kujitegemea kama mamlaka kamili. Taratibu za uundaji wa bodi zitafuata.
Makofi na vigelegele.
Kwa hiyo mimi kazi ambayo mmenipa nimefanya vizuri sana. Kubwa ambalo nalotaka kulisema kwa wenyeviti wetu wa bodi na wajumbe wetu wa bodi, chini ya sheria za huduma za maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019, bodi za wakurugenzi wa mamlaka za maji hukabidhiwa wajibu wa kusimamia shughuli zote za uendeshaji wa mamlaka katika maeneo yao. Kama ilivyoelezwa katika utangulizi, mafunzo yanayotolewa hapa yanalenga kuwapatia ufahamu wa masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya maji, hususan kwa wajumbe ambao ni wageni katika sekta hii. Ndugu washiriki, nimeelezwa kwamba mafunzo ni ya siku mbili na yamelenga kuongeza uelewa wa masuala hayo ya kiutendaji ili kuimarisha utekelezaji wa majukumu yenu. Hivyo, pamoja na majukumu mengine mtakayoelezwa, nimwelekeze katibu mkuu wetu Profesa Jamali Katundu, katibu mkuu wa Wizara ya Maji, kuhakikisha anazisimamia kwa karibu zaidi bodi za mamlaka za maji ili waongeze ufanisi katika utekelezaji wa masuala yafuatayo. Moja, kushughulikia malalamiko ya watumishi, lakini iendane sambamba na wateja wa mamlaka zetu.
za maji kwa wakati, kwani baadhi ya malalamiko yamekuwa sugu. Ndugu zangu, tumeshuhudia wakati mwingine kiongozi, waziri, naibu waziri, unafika kwenye mamlaka ya maji ndipo unaanza kusikiliza changamoto za watumishi. Unajiuliza, je, management board hapa haya mambo hayajapita? Niwaombe sana wazee wangu, hatuwezi tukawa na ufanisi wa taasisi kama hatutoshughulikia changamoto za watumishi wetu. Watumishi wana changamoto nyingi sana, ukiachana na maslahi ya watumishi. Wakati mwingine kuna mambo mengine ni madogo sana, mtu anataka kusikilizwa. Au unakuta baadhi ya mamlaka watumishi wamewekwa kwenye makundi, haiwezekani. Wanagawa tu kwa maksudi. Mtumishi hana mkurugenzi mwingine, kwamba unashuhudia kuna kazi anapewa mtu fulani tu au watu fulani tu, lakini watumishi wengine wanakuwa si sehemu ya mamlaka. Tutajenga chuki ambazo hazina ulazima. Niwaombe sana viongozi wangu, twendeni tukasikilize kero za wananchi, tukasikilize kero za watumishi wetu, na ikibidi tuweze kuchukua hatua. Leo nitumie nafasi hii kupongeza watendaji wetu kwenye eneo la ujenzi wa miradi. Sasa hivi si hatuna changamoto kubwa. Changamoto ambayo nimeiona kwa sasa ni eneo la service delivery. Tunapozungumza service delivery, lazima mwananchi katika mamlaka yetu ambayo tunampatia huduma ya maji, lazima huduma yetu iwe ya uhakika, kwamba jukumu la mamlaka ya maji ni kumpatia mtu maji. Lazima maji anayoyapata lazima yawe ya uhakika. Sio mwananchi mwisho wa mwezi unampelekea bili za maji, mwezi mzima hajapata maji, si sawa. Wakati mwingine unaweza ukaona mwananchi hapati maji, yawezekana kukawa kuna maboresho ya mtambo au kuna ujenzi wa aina yoyote. Kwa nini tusitoe taarifa? Tutatengeneza malalamiko ambayo hayana ulazima. Kama kuna eneo ambalo tunaona tuna maboresho na tutasitisha huduma, toa taarifa. Upashanaji wa habari kwamba tuna matengenezo baada ya masaa mawili, baada ya masaa matatu watu watapata huduma, lakini kwa kipindi hichi tunza maji yako. Malalamiko ya wananchi ambayo yamekuwa sugu. Mwananchi anataka kuunganishiwa maji. Mamlaka yoyote ya maji lazima ina mkataba na wa huduma kwa mteja. Bodi lazima isimamie hilo. Mamlaka yangu na mteja, mkataba wake unasemaje ili mtu aunganishiwe maji ndani ya siku ngapi awe ameyapata? Mkataba mingi inasema ndani ya siku 14, si ndio? Kwamba mwananchi lazima aunganishiwe maji. Je, utekelezaji wake upoje? Leo baadhi ya maeneo miezi 6 mtu anataka kuunganishiwa maji, daladala nyingi, mara sijui vifaa sijui vimefaa. Yeye inamhusu nini? Yeye anachotaka ameomba maji, we muunganishie maji apate huduma ya maji. Jambo lingine, leo mpaka sasa mwananchi wa kawaida kabisa wa chini alalamikie kabisa kwamba amebambikiziwa bili za maji. Hizo zilipendwa ndugu zangu. Sisi miaka ya nyuma tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunamuona msoma mita anakuja, nadhani sijui koti la blue, anakuja pale na kadi yake, anakuuliza au anakumshirikisha mwenye nyumba, bwana, mwezi huu umetumia uniti hizi, mwezi huu uliopita ulikuwa hizi. Kwa hiyo mtu anajua. Lakini sasa hivi tuna teknolojia. Kwa hiyo teknolojia lazima zitumike kufanya mageuzi katika sekta yetu ya maji na kuondoa malalamiko ambayo hayana ulazima. Leo tunaona teknolojia zilizopo.
Na tumeanzisha katika wizara Unified Billing System. Kwa maana gani? Msoma mita anapokwenda kusoma mita ya mteja moja, lazima amshirikishe mteja. Anaposoma ile mita, maana yake wakati anaandaa zile bili, kabla hajaanza kulipa yule mteja, message inamfikia, Bwana Juma Hamidu Aweso, ambapo umetumia ankara hii ya maji na sasa hivi hii hakiki. Hivi mteja kama ana uwezo wa kusoma saa yake, anashindwaje kusoma mita yake? Lakini lazima tukubaliane mabadiliko ya dunia ya sasa. Teknolojia tumeitumiaje? Tunasema msoma mita akasome mita. Je, amefika katika eneo husika? Anaweza tu akaamua ametoka na pikipiki yake akaenda kucheza draft tu. Akaamua mteja fulani yule, yani kwa mwezi piga huwa pale atakuwa anatumia shilingi 50,000. Mifumo ipoje ya kumtrack huyu msoma mita kwamba je, amefika katika eneo X na amefanya hii kazi iliyokusudiwa? Lakini lazima tukubali na sisi kujifunza maeneo ambayo wenzetu wanapofanya vizuri. Leo tuna maeneo wenzetu wana mita za luku kwenye eneo la umeme, maji vipi? Na kama tunaenda huko changamoto zipoje? Wadau tumewashirikishaje ili tuweze kupata hizi mita kwa unafuu, kwa gharama nafuu, na upatikanaji wake uwe wa haraka, ili kuondokana na malalamiko ambayo yamekuwa ya muda mrefu sana. Kwa Katibu Mkuu, haya ni mambo ambayo lazima tuyafanyie kazi. Swala la non-revenue water, upotevu wa maji. Hatuwezi kukubali kwamba wimbo wa taifa katika wizara yetu ya maji kwamba upotevu wa maji likaonekana ni jambo la kawaida tu. Haiwezekani. Leo mwananchi wa kawaida hana maji, lakini anashuhudia kwamba maji ambayo yametubiwa kwa gharama nyingi yanamwagika tu barabarani. Mwananchi anatoa taarifa kwenye magrupu ambayo mmeunda wenyewe kwamba huku maji yanavuja, hakuna response. Lakini mwananchi huyo huyo akituma message kwa waziri ama naibu waziri, katibu mkuu au naibu katibu mkuu, akiforward, hata kama ilikuwa saa 8 usiku atakwenda usiku huo huo akarekebisha. Niwaombe na niwasihi sana watendaji wetu, response ambayo mnaoifanya kwa sisi viongozi, twendeni tukaifanye kwa wale wananchi ambao ndio mabosi wetu. Lakini eneo hili ambalo tunasema la upotevu wa maji, lazima tulitafutie mwarobaini wake. Chuo cha maji kimeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuzalisha wataalamu ambao watasaidia sekta ya maji. Chuo cha maji kimeanzishwa kwa ajili ya kufanya tafiti ambazo zinazohusiana na changamoto inayoikumba wizara yetu ya maji. Chuo cha maji lazima mkubali kupokea hizi changamoto na mje na majawabu, sio majibu, majawabu ambayo itaweza kutatua hizi changamoto. Wakati mwingine tunasema maji yamepotea kwa non revenue tunayatema, lakini ukweli baadhi ya maji mengine yanaibiwa. Leo unakuta baadhi ya viwanda, mahoteli makubwa yameunganishiwa na watumishi wetu wenyewe ambao sio waaminifu. Wewe mkurugenzi utaitemu kama maji yamepotea, lakini ukweli upo hivyo? Na kama wewe mkurugenzi unasema ama bodi yako inapoteza maji 40%, ndugu zangu, maji 40% tuseme kama unazalisha 90, 40% yanapotea, hapo kuna shughuli tena? Na 40% ya maji tuseme yanapotea mtaani, tuwe wa kweli, hivi si kungekuwa na mafuriko? Manake tupite sasa mtaani tuone hiyo 40% inayopotea, Manake Wizara ya Uvuvi na Mifugo isingekuwa na sumbufu wa kutafuta ujenzi tena wa mabwawa, wangekuwa wanatia tu wale samaki wakaendelea kufugwa. Kuna eneo nadhani tuna changamoto nalo. Niwaombe sana viongozi wangu, wenye viti wa bodi. Tunapoambiwa 40% ya upotevu wa maji, tuingie ndani, kuna nini? Mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi, nyie ndio wenye mamlaka. Hakuna mipaka ya taarifa kwamba hii unatakiwa ujue, hii hutakiwi kujua. Hapana. Utasimamiaje? Tuna wakurugenzi wazuri wanafanya kazi nzuri, lakini wengine watundu. Lazima mzisimamie mamlaka zetu na lazima tuwe na mawasiliano ya karibu. Wakati mwingine tunashuhudia leo bodi imeteuliwa, tunakuja kuonana tu wakati siku tu ya kuzindua tena mara nyingine. Lazima tuwe tunapashana taarifa, ndugu zangu. Mheshimiwa Waziri, pamoja na hili lakini kuna eneo 1 2 3, hebu tunaomba tusaidiane. Huo ndio uwajibikaji wa pamoja. Kuna 1 2 3, tukilifanya hivi tutafanya hivi, peke yangu sitoweza. Ni waombe wakurugenzi pamoja ni makatibu kwenye mabodi, lakini lazima muwape nafasi viongozi kushauri. Yaani wakati mwingine unaweza ukampata mkurugenzi anaongea kama shiriku mwanzo wa kikao mpaka mwisho wa kikao, yeye tu. Haiwezekani.